Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, milango mzima kabisa wa afya na mimi niko poa kabisa, mambo na fresh, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, niko hapa kuletea habari ya moto kulikuwa na hii ni habari ambayo itaenda kuhusisha watu wakubwa watatu katika nchi hii ya Tanzania. Yaani hapa ninamzungumzia mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia hapa mtu mzima Harmonize, jeshi la ajabu Abdulkadir Tembo kutoka pale mbuga ya Chitoholi Mtwara, na pia vile vile nitamzungumzia Chawa Promax kutoka lebo ile ya Konde Gang, na usi mwingine bali ni H Baba, na pia vile vile nitamzungumzia msemaji mkubwa wa timu hiyo nzima ya Konde Gang, na usi mwingine bali ni Mwijaku. Bwana, mambo ni moto kweli katika watu hao watatu katika nchi hii ya Tanzania na katika timu nzima ile ya Konde Gang. Bwana msio kaka msio mjomba mwambie Eli Chapo yuko on air kuletea habari ya moto kweli kuhusu watu hao wakubwa watatu na jinsi ambavyo Mwijaku alivyoreact kwa mtu mzima H Baba kwa kitendo ambacho amekifanya kwa mtu mzima Harmonize pamoja na timu yake nzima hiyo ya Konde Gang. Bwana, tunafahamu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisaidia sana muziki wa Bongo Flava kukua katika timu nzima ile ya Konde Gang, basi Mwijaku na mtu mzima H Baba wamekuwa wakiplay part kubwa kweli kweli kuhakikisha muziki wa Bongo Flava katika timu nzima ile ya Konde Gang unafika katika level zile nzuri ama level zile za kimataifa ama level zile za international. Na tunafahamu kwamba wamekuwa wakiplay part kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha hilo walifanya kwa ufanisi kabisa, na pia vile vile kwa asilimia 100 kabisa kufikisha katika level zile za kimataifa. Sasa ukizingatia kwamba mwanzoni kabisa mwezi huu wa pili kumekuwa na sakata ambalo limekuwa likitokea kati ya mtu mzima H Baba na mtu mzima Konde Boy ama Harmonize, na swala hili limekuwa limetrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi tuna wazi kabisa kwamba mtu mzima H Baba na mtu mzima Harmonize hawaelewani kabisa, na pia vile vile H Baba ameweza kutoka katika timu nzima ile ya Konde Gang na kuhamia katika timu nzima ya WCB. Sasa bwana, kuna ujumbe hapa ambao ameweza kuandika mtu mzima Mwijaku katika peji yake nzima ya Instagram, na kinaonyesha wazi kabisa kwamba amechukizwa kwa kitendo ambacho amekifanya mtu mzima H Baba kwa mtu mzima Harmonize na timu yake nzima hiyo ya Konde Gang, kuzingatia kwamba H Baba amekuwa akifadhiliwa na timu nzima hiyo Konde Gang ikiongozwa na mkurugenzi wao ambaye ni Harmonize kwa hali na mali. Hivyo basi mambo yamekuwa ni mengi kweli kwa upande mzima wa H Baba na mtu mzima Harmonize. Sasa twende haraka haraka tukasome ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima Mwijaku katika peji yake nzima ile ya Instagram, kinakuonyesha wazi kabisa kwamba hajapendezwa kabisa na kitendo ambacho amekifanya H Baba kwa mtu mzima Harmonize. Mwijaku ameweza kuandika hivi: Fact, Harmonize TZ, tambua kuwa asiyeweza kuumba hawezi kuumbua. Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye kazi ya kutoa kasoro na kuumbua, sababu ndiye Mungu wa haki. Wewe piga kazi Konde, sina haki wala mamlaka ya kumtoa kasoro H Baba juu ya Harmonize, sababu najua madhara waliopata marafiki wa Nabii Ayubu kipindi cha majaribu yake. Na wazungumzia marafiki hawa: Elifazi Mtemani, Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi. Wanadamu tunakuwa wepesi kusahau na kuhukumu kuliko Mungu, lakini maandiko yametupa nuru na hekima ya kuacha kazi ya kumshusha mtu ama kusema wanadamu, sababu Mungu ndo pekee ndiye uinua na kuwashusha wanadamu, na si sababu ya chawa mmoja wa Kisukuma. Tanuru hupima kazi ya mfanyakazi. Ndivyo hivyo mazungumzo yanapopimwa mtu matunda hunyoshewa mti uliotunzwa. Hivyo hivyo maneno ya mtu hujumlishwa alivyosema. Soma mistari huu kwa herufi kubwa na kwa kutafakari. Timotheo 3 mstari wa 2. Biblia ama Qur'ani ina kila kitu, kipo kwenye Qur'ani kila au Biblia. Ukiweza tafsiri maana ya mafundisho yaliyomo kwenye Qur'ani ama Biblia, utajua kweli na kweli itakuweka huru. Utapoogopa Mungu pekee na kujiandaa na kifo chema na cha busara kwa kusudi la Mungu. Akashtag pale DC, akashtag pale Konde Gang na akashtag pale Atukufundishi. Bwana, mambo ni moto kwa kweli, na huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima Mwijaku katika peji yake nzima ya Instagram, kinakuonyesha wazi kabisa kwamba anamkosoa H Baba kwa kile kitu ambacho amekifanya kwa mtu mzima Harmonize, ungezingatia kwamba amekuwa akilelewa pale na pia vile vile amekuwa akisaidiwa kwa mambo mawili matatu na timu nzima ya Konde Gang chini ya mkurugenzi wake ambaye ni Harmonize. Sasa vitu ambavyo anavifanya mtu mzima H Baba kwa mtu mzima Harmonize sio vitu vizuri kweli kweli, kama anavyosema hapa mtu mzima Mwijaku kwamba amekuwa akisaidiwa mara kwa mara na pia vile vile sasa hivi anatoa kasoro za timu nzima ile ya Konde Gang, ukizingatia sasa hivi amehamia katika timu nzima ile ya WCB. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande mzima wa H Baba, Mwijaku na mtu mzima Konde Boy Harmonize.
Bwana, ukiwa kama mdau wa kisha comment yako swali, tuambie wewe kwa maoni yako unahisi kitu gani ambacho kimemfanya mpaka mtu mzima H Baba kwenda katika timu nzima ile ya WCB. Dondosha comment yako sisi kupitia, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.